Believe you me. Na wenye wako bora zaidi, they don't allow us kuingia manyumba zao. Your rich neighbors wanakukutaka pale kwa mlango na hiyo mafamasi yako, wanakuuliza ni nini unataka, because they don't allow you in. Na mtu mzuri hapa amekuchukua ukiwa na kaguo kako kamekaa fane, amekukaribisha kwake, anakuexpose kwa vitu zenye hujawahi ona kwa macho yako, and you cannot afford to be faithful. You lose a great chance, I tell you. Unapoteza nafasi yenye hutapata mahali kwingine. May the Lord help us. So one way huwa tuna generate funds is by drawing it from others. Na Mungu huwa anatujalia once in a while, anakunoconnect na mtu ambaye ako na mali zaidi kukuliko. Once in a while, he is a little bit or far much better than you. Hata kuna wakati Mungu anatupatiaga marafiki. Mtu tu Mama Keiro, unaconnectiwa na mtu kama minister. Eti matiriaga miji. Anakuraga miji. Anapata namba yako. Anawa anakupigia simu, Mama Keiro, nataka miji. And you take that to be a little thing. You should ask yourself, ni kwa nini Mungu ameniconnect na mtu mkubwa hivi? It is because God wanted you to draw something from there. Some of them are very humble. Watu wengine ambao ni matajiri na ni wakubwa, we really misjudge them. Wakati mwingine tukiwaona kwa magari zao na tukiona zile manyumba wanatoa kutoka, tuna misjudge. Tunasema aya ni toka, ni etei. Yeah, hawezi kukubali kuhusiana na sisi maskini na tunawachukia. So we cannot draw from them. May the Lord help you us. Let me tell you, wacha nikwambie jinsi moja ya kujipima kama wewe uko na roho ya kusaidika na mali ya mtu mwingine. Wacha nikupatie nafasi ya kujipima. Mama Ian, wacha nikupatie kitu ya kujipima nayo. So, unaona hizi barabara zetu, especially hizi tu barabara twa ndani twenye tuko na watu wengi. Wakati unaona gari ikipita, how do you behave? How do you behave? Nataka ujiangalie, because kuna watu very proud. Gari inakuja, yeye hawezi ondoka kwa barabara, anakuja mabega. Wewe mwenye gari ujikuje ama umgonge umulipe. That is an attitude. And it is an attitude of making you never drive. May the Lord help me and you. Hiyo ni attitude. Wewe ndukagonya kigonyi. Sababu wewe ukiona mtu ako na kagari unaanza kusema kwani hawa ndio nani? Tulikuwa wakati walileta mambo ya hasara na Asha Kimeta kwate. Hawa wakubwa walikuwa wanaitwa nani? Dynasty,
Dynasty.
Dynasty. Sasa tulikuwa tumeanza kujipanga sisi mahasura. Tulikuwa tumefanya nini? Tumeanza kujipanga. Vile tutawavamia na vile tutawaonyesha we are not little. It didn't come to be. Because Mungu aliangalia the motive and the attitude akasema you will never get there. There is a process of getting rich. Si kuamka asubuhi moja unajipata. There is a pro. You don't respect somebody that has and you think you're going to have it.
Verse
You will never. So nimekwambia number one thing is to be faithful with what others has entrusted to you. Number two thing, tunasoma katika hiyo verse. Tunasoma katika verse Genesis. Nani alifungua hiyo? Ya tusomee Genesis.
Genesis verse
Genesis what 30 verse 28.
30
30 verse 28.
28. Aya, Genesis 30,
30, yeah.
verse Genesis 30 28 inasema kisha mpake mafuta Aroni na wanawe na kuwaweka oh,
Oh, Genesis. Genesis, Mwanzo.
Mwanzo.
Mwanzo 30 verse 28. Mwanzo, Genesis. Genesis 30 verse 28.
Mwanzo okay.
Yeah. Soma.
Kisha akasema, niambie mshahara wako nami nitakulipa.
Kisha niambie mshahara wako nami nitakulipa.
Nitakulipa,
Hebu tusomee 27.
Labani akamwambia, ikiwa nimepata kibali machoni pako, ishara za ubashiri zimenisaidia kuelewa kwamba Yehova ananibariki kwa sababu yako.
Verse 28.
Kisha akasema, niambie mshahara wako nami nitakulipa.
nitakulipa.
Amen. Number two thing, how to draw wealth from those who have it is by serving them. Ni kuwatumikia. Hiyo hadithi tumeongea inahusu watu wawili. Mmoja anaitwa Jakobu, huyo mwingine anaitwa Labani. Labani alikuwa mjomba wa Jakobu. Mnakumbuka hiyo story? Wakati Jakobu aliua ndugu yake, alikimbilia wapi? Kwa mjomba wake ambaye anaitwa nani? Anaitwa Labani. Lakini maandiko yanasema ikafika mahali Jakobu akataka kuondoka katika boma ya Labani. Lakini Labani anamsihi, verse 27, anamwambia kama nitaweza kupata kibali kwako, ningeomba uendelee kukaa hapa kwangu, kwa sababu katika divination ni kama kuragoria. Ni kuragoria inaitwaje kwa Kiswahili? Hiyo ni kama kwenda kwa uganga. Katika divination zangu kuna kitu nimeona ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe Jakobu, na kwa hivyo utajiri wangu umeendelea kufanya nini? Ukiongezeka. Alafu akaongezea hapo chini akamwambia, kama unataka taja mshahara wako na mimi nitafanya nini? Nitakulipa. Taja mshahara ambao sasa ungetaka nikulipe na mimi nitafanya nini? Nitakulipa. Kitu moja nataka ushike hapa. Inaonekana Jakobu alipoingia, alipopata kibali, nimekimbia, nimetoroka kwa baba yangu Isaka na sitarudi kwa sababu vile nimefanyia ndugu yangu Esau, siwezi thubutu kufanya nini? Kurudi. Sasa nimekubalishwa nikae na mjomba wangu. Alijipatia shughuli, hakuenda kukaa kule kitako, hakuenda kukaa kule akikula tu na kulala na kuamuka. Inaonekana aliingia na akaanza kufanya nini? Kufanya kazi katika nyumba ya nani? Ya Labani. Now, ni kana kwamba Jakobu hakuwa anafanya kazi kwa Labani ili alipwe. Get me right? Hakuwa anafanya kazi kwa Labani kwa sababu ya mshahara. Na ujue hapa alikuwa amekaa zaidi ya miaka 14. Because hapa anaongea tayari ameoa Rachel na ameoa Lea, wenye alifanyia kazi 7 years each. Na before akuje kufanyia wanawake hawa kazi, alikuwa tayari amefanya kazi katika hiyo boma. So it is after 14 what? After 14 years ndio anataka kuondoka. Naye mjomba wake anasema hapana, hii sio ile kitu na wachilianga kiondoke kwangu, sababu kuna mabadiliko yametendeka kwangu tangia alifanya nini? Aliingia. So what did Jacob do to Laban? He served Laban. Alitumika. Ni wakati wetu tunapatanga nafasi ya kwenda kwa watu wetu matajiri, alafu tukienda huko tunaenda kujilinganisha na watoto wa hiyo nyumba. Ndĩrerwo ndute wĩra nao matireka atĩa? Matiraruta. Unajua Labani alikuwa na watoto wake, lakini kuna kitu nani anaangazia hapa. There is something he is overseeing. And when you get an opportunity to interact with a rich person, with a wealthy person, tafuta ile kitu unaweza kumfanyia for free. Tafuta ile kitu unaweza kufanya nini? Kumfanyia. Kwa sababu hiyo kitu itakutengenezea umali zako wewe mwenyewe na utajiri wako wewe nini? Wewe mwenyewe. Lakini mara nyingi sisi ni kunungunika. Anti yetu tajiri ni mkatili sana, Nikule chapati na nini? Sisemi kwani usipokula chapati utakufa. Sikula tu ugali yenye imelala na utaendelea. Na mwisho utapata nini? Utapata kitu mzuri. Watu wengine matajiri huwa wanatupima, by the way. Wanatupima. Mwingine anakuanga na mawazo, huyo nitamlipia shule, lakini kitambo nimlipie, wacha nione tabia zake. Huyo nitampeleka college, lakini kabla nimpeleke, wacha nione nini tabia zake. Huyu ninaweza kumpatia pesa aanze kazi, lakini kabla wacha nione tabia zake ni na wewe you can misbehave. You misbehave. So what do you do? You lock the blessing. Alikuwa anakuwazia kitu, alikuwa anataka kukuchunguza wewe ni wa tabia gani, uko na heshima. Ukikuwa na mali yako unaweza kuitunza. Ukiwekewa kazi unaweza kuitunza. Alikuwa anakuchunguza, but you failed the exam totally. Na kwa hivyo unalalamika and you've got nothing. God had given you connection, mahali utaanzia, but you misused it, you abused it, you didn't manage to draw it. Bwana tusaidie sana. Some of them are our parent. Wengine watu tuko na wazazi matajiri wazuri sana. Na kuna wakati unaitishaga kitu anakupima. Hata kuna wakati anakupatiaga kibarua ya kufanya. Nakupatia kikazi ufanye. Unaanza kulalamika, baba yangu ni tajiri, ako na mashamba zote, nilikuwa nataka nipatie moja, niende niuze nifanye nini? Anakuambia kabla nikupatie, nataka ulimishe shamba iko Kitale. Unafura kama mandazi yenye tunapikiwa na Edu. Unafura. Naye anasema huyu ndiye njiarete, kwani nimemzaa, lakini siwezi nikamkabidhi mali yangu. Ndio tunafanyaga hata wazazi wetu wengine maturaga na tatoa wanazificha sana, sababu hata sisi watoto hatuonyeshi ya kwamba tunaweza kuchota kutoka kwao because of the way we relate to them. So I'm telling you, this is a formula. And si ninasoma Biblia. You are not the origin of wealth. You are not. You are going to draw it from others who have already it. Wenye wako tayari. Ndio Mungu atakushikanisha nao utoke na mali yako. Amen.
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 Tuko number 2 thing. How do you grow wealth? How do you formulate wealth? Number 2 thing, you can formulate wealth, ama unaweza kutengeneza utajiri by starting to by gathering little by little. Gathering little by little. Sasa nataka tusome maandiko in the book of Proverbs 13 verse 11, na mwingine afungue Zakaria 4 verse 10. Mso ufungue Zakaria 4 verse 10. I mean, huyu ni nani? Pato, fungue Proverbs 13 verse 11. Na wewe Mama Isaac, Mrs. Isaac, ufungue Isaiah 51:1. Isaac, ufungue Isaiah 51:1, 51. Yeah, nataka tusomee hiyo ya kwanza. Nimesema Proverb. Proverb ni Mithali. Mithali 13 mstari wa 11. Yeah, you can also accumulate wealth by gathering little by little. By gathering little by little. By gathering little by little. By the way, hii andiko nilipata wakati Pato akiendelea kufungua. Hii basi ilini encourage sana. Kuna wakati nilikuwa na company ya kutengeneza chakula ya mifugo na ikaporomoka ikaisha. Woo! Pesa zikaniishia tu mara moja. And I was so much frustrated. Sikujua nianzie wapi na nitafanya nini. Lakini nikapata hiyo verse ikaniambia ninaweza kutengeneza kidogo kidogo na nitajenga ikue nini? Ikue mwingi. It was an encouragement to me. Na nikaanza kutumia kile kidogo nilikuwa, nikaanza kugenerate the little funds, nikaanza kugenerate kidogo kidogo mpaka nikastabilize. So you can accumulate wealth by gathering little by little. Tusomee brother, tusomee.
Okay. Mithali 13 mstari wa 11 inasema, mali ya haraka haraka hutoweka, Lakini akusanyaye kidogo kidogo ataiongeza.
Yeah. Aha. Yeah. Ehe. Mali ya haraka haraka hutoka nini? Hutoweka. Lakini akusanyaye kidogo kidogo ataiongeza. Tumeelewana? Now, kuna jinsi huwa tuna feel I am taking too long to become. Ninachukua muda mrefu sana. Nimetoka shule, ile kazi ninapata inanilipa ngiri 5. Ama zingine hata zifiki 5. Nimeanza ka biashara. Haka ka biashara faida yake ni 1,000 ama 100, mamia. Are we together? Na wakati tunatengeneza hiyo tu pesa tudogo tudogo, huwa tuna feel it is frustrating. Ni kama inatuvunja nini? Inatuvunja moyo. Wakati mwingine hata tunagonganisha milango. Kama ni kabiashara unakafunga na unasema sitaenda kesho. Kwa sababu ukikafanyia hesabu unaona kana kupea nini? Kana kupea kidogo kidogo. Unaona ni kidogo sana. But let me tell you, what is God doing about you engaging yourself na kukubali kuwa unaamuka kila asubuhi unaenda kwa hiyo biashara yako. Mungu atafanya nini wakati kweli unaheshimu kazi yako? Haina malipo mengi, ni kweli, iko na tumalipo tudogo, lakini unaenda ni kana kwamba umeajiriwa na Uhuru. Unaheshimu hiyo kazi na unaifanya kwa bidii sana. Mungu huwa anafanya nini na wewe? Tusomewe Zakaria. Have I given somebody Zakaria? Read for us Zakaria. Tusomee Zakaria.
Kwa maana ni nani amedharau siku inayoanza kwa mambo madogo?
Yeah. Hebu ongeza sauti ama upewe kipaza sauti tukusikie vizuri. Utusomee Zakaria, Zakaria. Ha. Thank you Jesus. Zakaria, tusomee Zakaria.
Zakaria 4 verse 10. Kwa maana ni nani amedharau siku inayoanza kwa mambo madogo? Kwa maana watashangilia na kuona timazi mkononi mwa Zerubabeli na haya macho saba ni ya Yehova ambaye anayazunguka dunia kote.
Yeah. Nilisome kwa Kiingereza niongezee uzito, lakini umetusomea vizuri. Zakaria, umesema ni Zakaria what?
4 verse 10.
4 verse 10. Zakaria 4 verse 10. Kuna kitu Mungu anafanya na mwanzo wako mdogo. Na mwanzo wako mdogo. Zakaria 4:10. Zakaria 4:10. Haya, Zakaria 4:10. 4:10 inasema, Zakaria 4:10. Who despises the day of small things? Many will rejoice when they see the plumb line in the hand of Zerubbabel. These seven are the eyes of the Lord, which range through the earth, which range through the earth. Then I asked the angel, what are these two? Wachana na hiyo. Now, sasa huyu anaitwa Zerubabeli. Na Zerubabeli alikuwa amepewa jukumu ambayo ilikuwa kubwa sana ya kujenga upya hekalu la Mungu. Na hekalu la Mungu la mbele lilikuwa limejengwa na mtu anaitwa Suleimani. Na Suleimani alikuwa tajiri sana. Kwa hivyo alijenga hiyo hekalu akitumia material za bei kubwa sana. So when Zerubbabel was told, sasa wewe ndio utajenga ile hekalu upya, aliona hiyo ni kitu nini ambayo ni ngumu sana. Kwa hivyo akaogopa. Naye Mungu ni kama anamuhimiza, anamwambia ni nani yule ambaye anadharau mwanzo mdogo? Ni nani yule ambaye anadharau mwanzo mdogo? Kwa sababu mwenye atakuja kupima hiyo hekalu, watu wote watashangilia. When they are going to come with a measuring, everybody will rejoice. Na maandiko yakaongezea akasema, kwa sababu macho saba ya Kuafikiana. So what does that one mean? Inasema, inakuonyesha kama unaanzia kidogo, don't worry. Siku moja itafika na sio wewe tu utasherekea ya kwamba hukukufa moyo, ya kwamba hukulala, uliamka kila asubuhi na ukafanya kile kilikufaa. Kuna wakati tutasherekea, kuna wakati familia yako itasherekea, sababu mazao na faida na kile utakuwa umekusanya kitaleta furaha peke yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Not because only of you, lakini Mungu amependezwa na ujasiri wako. It is little, but I will put more effort. It is little, but I will go every day. It is little, but I will make sure ninaipatia heshima yangu. God anakutazama anasema, these are the kind of people I like working with. I like this kind of people because God has got a character of creating from nothing. So wakati una create kutoka hiyo kidogo, nasema huyu ananiiga. He's just like me. Haoni kuisha, ako na matumaini. Ako na matumaini. Kuna kitu niliona mama yangu amekumbuka nikastuka sana. Nilimuuliza, alikuwa ananiuliza, where are you going? Nikamwambia naenda Nairobi. Nikamuuliza, wewe unajua Nairobi? Akaniambia yeah, kwa sababu Nairobi ni kuria guthiagwo tene muno ndũnyũ. Ni mahali watu huenda mapema sana wakienda soko. Do you know why I felt some sadness? Because my mother alikuwa anafanya kazi ya kuvuna kahawa pale Thika. Na sio Thika, ni kule ndani tu kunaitwa Kahaini. Na my mother kabla aingie kazi saa 2 alikuwa amechuna managu na amechuna terere, hizo mamboga za huko kichakani, na saa 9 ako kwa barabara, ako akiingia gari akuje auze hizo managu Nairobi na arudi na aingie kazi ya kuchuna kahawa. That was her life. Very early in the morning, she remembered. Ninajua Nairobi for one thing is where you don't go late. Unaenda mapema sana ukienda soko. Today we are rejoicing because of her labor, because she didn't give up, because she didn't despise. And you are there despising your business. And you are there despising that job yenye umeajiriwa. That is what God is going to use to bring joy. Praise God.
Amen.
So the Bible is saying, our number 2 thing on how to make finances is gather little by little. Wacha kuwa na mbio rafiki yangu. Wacha kuwa na mbio. Na kuna mahali utapata hiyo little by little ime accelerate. Haitabaki kuwa little by little forever. Hii ni wakati wa training. Unafundishwa kutumia pesa, unafundishwa kukusanya pesa, unafundishwa kutoshereka, unafundishwa uaminifu, unafundishwa kuheshimu watu. You are in the training. Na wakati Mungu ataona umehitimu, he will accelerate what you be making. Atachange gear, atabadilisha hiyo gear, utakuwa sasa ukitengeneza mingi. Ama sitatoka all over. Because God does not despise the little beginning. Now the danger is here. The danger is here. In the book of Isaiah 51 verse 1. Nikitoka hiyo ya number 1. The danger is now here.
Listen to me, you who pursue righteousness and who seek the Lord. Look to the rock from which you are cut, and to the quarry from which you are hewn. Look to Abraham your father and Sarah who gave you birth. When I called him, he was only one man, and I blessed him and made him many.
Amen. Now, sasa hapa tunaongelesha nyinyi ambao mnafuatilia utakatifu. Biblia inatutahadhari ya kwamba tusiwahi sahau ile kware tulichimbwa.
This time of little gathering, this time when you are struggling very hard, this time you cannot make it the ends meet, this time what you are having is from hand to mouth, na inaisha. Never forget the quarry into which you are hewn. Never forget. Never forget. Because once you start forgetting, you will start going down. Hiyo ndio itatendeka kwako. Na nimekwambia Mungu ataenda kichange gear. Kwa sahizi ni kweli unang'ang'ana, lakini hautakaa hivyo milele. Mungu ataendelea kikuongeza ujuzi. Mungu atakuongezea maarifa. Mungu atakuongezea stock. Mungu atakuongezea makastoma. Mungu atakuinua hiyo kazi yako ya kuajiriwa. Upelekwe mpaka kwa Mungu. Fungu yako ya 10 bob unaitoa kwa uaminifu sana. Fungu yako ya 20 bob unaitoa kwa uaminifu sana. Fungu yako ya 100, ha, kuaminika. Fungu yako ya 200, you are good. Wacha ifike mahali 5,000 ndio fungu. Yaani kuna kenye kusaidia. Kuna wakati sasa fungu yako ukihesabu kwa uaminifu wote is over 5,000. Hapo ndio tunaanzaga kusahau penye tulikuwa tunalia. God, I plead with you. Let this business stand. God, I plead with you. Let me get a promotion. God, I plead with you. Let the pay rise to another level. Wakati ita rise, sometimes we forget. Na nilikwambia Mungu atakuwa involved. Nikakwambia anataka, anapenda na ataingilia kati. He will allow you to rise. He will allow you to rise. But to forget is also another factor yenye inaweza kukushika haraka sana. Kuna jamaa mmoja nilisoma kwa kitabu fulani. Jamaa alikuwa na kastock kalikuwa ka 30,000 duka yake yote. Ukihesabu kila kitu iliyokuwa pale, ilikuwa pesa zote ni elfu ngapi? 30. And then mtu akakuja akamfundisha kuwa unatoa fungu ya 10. So akipata faida alikuwa anatoa nini? Fungu ya 10. Biashara ikaanza kunawiri. Biashara ikaanza kunawiri. Siku moja akajipata tithe yake is 30,000. Ni 30,000. Akashare tu na friend yake. Kamwambia ino kumenya Ngai akinyĩte handũ rĩu ndĩraruta gĩcunjĩ gĩa 30,000. Hii rafiki akamuuliza, Ngai, hiyo ujinga ulikuingia lini? Ulianza lini kukua mjinga? Because sikuwa nafikiria you are that weak. Kamuuliza, how? Mimi nimekuwa nikipeana fungu na hivi ndivyo biashara yangu imekuwa. Akamuuliza, fikiria kama mtu ako na akili mzuri. Hiyo 30,000 unapelekanga church, ukirudisha kwa biashara yako, biashara yako itakuwa aje? How is it going to excel? Itakuwa kwa kiasi gani? Kila mwezi unarudisha 30,000 yenye unapelekanga church. Akasema, wa, na kweli hapo ni kama umenishauri kitu itanisaidia. But he was a very good man, very obedient. Akaenda kwa pastor. Kwa sababu akianza kutoa tithe, alienda kwa the same pastor. Akaambia pastor, mimi ni kweli unajua huwa napeana tithe zangu hapa na ninapeana kabisa. Lakini saa hizi ninaona kama nataka uniruhusu nisiwe napeana zote 30 ili nifanye biashara yangu inawiri haraka, niwe narudisha the 30 kwa biashara yangu. So pastor akamuuliza, so why have you come? Nimekuja ili uniombe. Okay, pastor si kazi yake ni kuomba. Kamwambia piga magoti. Akapiga magoti. Alipoanza kuomba alisema hivi, mchungaji alisema hivi, Mungu Baba asante kwa sababu ndugu Kairo amekuwa akitoa fungu yake ya 10 kwa uaminifu na umenawirisha biashara yake. Sasa imefika anafaa kutoa 30,000, lakini nataka nikuombe kulingana na mapenzi yake na matamanio yake, urudishe hiyo biashara yake chini ili awe anatoa fungu ya 1,000.
Mzuri. Is it not a good prayer? Ndienda huko rarĩaga pastor magũrũ. Alikuwa anamkula miguu. Asimalize hiyo ombi because we forget. We will forget how God is lifting us. Na tunafikiria ni sisi. Na tunafikiria ni vile tuko nini? Tuko werevu. And God is talking about the righteous. The righteous are the people wenye tulikuwa tunaambiwa na nani? Na Pato. Ni watu ambao sio title. They act what they say. Wanatenda kile wanafanya nini? Wanasema. Because we have so many people who have got the title. Huyu ni Mkristiano, title tu. Lakini matendo ni kinyume na nini? Na vile anakaa. So don't forget. Number two thing, don't forget to respect people. No matter how far you rise, don't forget to nini? To respect people. Ulihitaji watu ili upande. Chini yako mahali umepata sana, kuna watu wengi sana wamepanga laini. Ukianza kuonyesha maringo na kuwadharau na kuwachukia, wataondoka mmoja mmoja. What is going to happen? Si utaporomoka uanguke chini. Value people, respect them. Hata wenye haujui na wengine bado wako mahali wewe ulianzia, have honor for those people. Mungu atakuweka pale juu. Lakini kiburi kikikuingia, we usually say pride comes before what? Before a fall. Ukianza kushikwa na kiburi, jua the next thing ni kuanguka. Niko kitu ya mwisho ili tumalize, how do we generate funds? Kitu ya mwisho tutasomewa in the book of Genesis chapter 30. Genesis chapter 30 tulikuwa tumeisoma, tutasoma sasa verse 37 to verse 39, na hapo ndio tutamalizia. What is the other thing we need to do to generate funds? What is the other thing that we are required to do to generate funds? Tunafaa kufanya nini ili tutengeneze utajiri? Kitu ya tatu, work out the ideas that come in your mind. Work out, use the idea, display them, bring them on the table, expose them, sell them, make them practical ideas zenye zinatembea kwa mawazo yako. Pick some of those ideas and work them out. You are going to generate a lot of wealth. Tusomee hiyo maandiko. Tusomee maandiko. Nimesema Genesis chapter 30, soma verse 20, 37 to 39. Verse 37 to 39. Verse 39, 37 to 39.
Okay. Genesis 30:37 inasema hivi: Basi Yakobo akatoa fito mbichi na miti ya mlubna, mlozi na mwaramoni, akazibambua ili mistari nyeupe ionekane katika fito hizo. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua mbele ya wanyama katika mabirika ya kunyweshea maji, mahali ambapo wanyama walikuja kunywa maji. Na kwa kuwa wanyama walichukua miba walipokuja kunywa maji, wakapata miba mbele ya hizo fito.
Wakazaa.
Wakazaa wanyama wenye milia, mabaka mabaka na madoadoa.
Yeah, unajua hukuelewa lakini nitakufanya uelewe. Yeah, iko na maneno mazito mazito hapo, but you're going to understand. Pale juu unakumbuka wakati tulisema Laban akiambia Jacob, taja wages yako, taja mshahara wenye ungetaka nifanye nini nikulipe. Na Jacob hakutaja mshahara, lakini aliambia Laban, niruhusu nijitengenezee mshahara. Allow me to make my own wages. Kwa hivyo akamwambia, nataka tutenganishe kondoo. Kuna wenye wako na madoadoa, Kuna wenye wako na mistari na kuna wenye wako na rangi moja. Wewe ukisema wako ni wenye wako na madoadoa, mimi nitachukua wenye hawana madoadoa. Ukisema wako ni wenye wako na mwili mmoja, mimi nitachukua wenye wako na madoadoa. Sasa nani akachagua zile anataka zikuwe nini zake? Naye Jacob zenye Laban hakuchagua akaziondoa katikati ya za Laban, akaenda nazo mbali, nigetha gutigatuike atiriri mbuzi ya nani ya Laban ilikuja ikapachika mimba mbuzi ya nani ya Jacob. So he moved away, akasonga mbali. Na aliposonga mbali, maandiko yanasema kukakua idea. Oh, si maandiko inasema akafanyisha hii idea, lakini si ilikuwa ndani yake. Akafanyisha hii idea yenye ilikuwa ndani yake kazi. Idea ilikuwa nini? I don't know whether you know. Zile vitu unaona sana they affect you. Sijui kama unajua hivyo. Tulienda kuona watoto wa Hadija. Hadija is one of us. Ako na mapacha. Tulipoenda kwa ukuta wake kuna tutoto tumeshikana hivi. Ukienda sasa hizi kwa Hadija kuna picha mbili na tutoto tumeshikanisha nini? Uso hivi. Tukamwambia ona sasa. Hii sasa ni wewe umejiletea nini? Hii story. Umeweka mapacha kwako, kila kona kuna mapacha. Kwani unadhani utaleta nini kama sio mapacha? So what you see, it affects you so much. Huwa inakubadilisha sana. Na Yakobo akajua, nataka sasa nicheze kama mimi. Hawa kondoo kuna vile nitawachezea. Biblia inasema akaingia kwa kichaka, akakata vijiti. Zile vijiti akachora zingine hizo marks, hizo madoadoa, na zingine akaweka mistari. Hizo ndizo kondoo zake zenye alitoa katikati ya nani? Ya Laban. Alafu hawa kondoo wakikuja kukunywa maji, alikuwa anapanga hizo vijiti chini ya mabakuli za maji, ndio Biblia imeziita, anaziweka kule chini. So wakati kondoo anakunywa, anaona mistari na anaona madoadoa. Anaona mistari na anaona nini? Madoadoa. Alafu sasa wanaenda kumeti. Wanaenda kumeti. Wakimeti, kondoo ashike mimba, yule mtoto atazaa. Aidha atakuwa na madoadoa ama atakuwa na nini? Na mistari. So kondoo wake wakaendelea wakifanya nini? Wakiongezeka. Hivyo ndivyo alitengeneza utajiri wake. Nimekwambia namba 3 ya kutengeneza utajiri ni nini? Ni ideas. Na Mungu wetu ni mzuri sana. I tell you, he is very generous. Kama kuna kitu inazungukanga kwa akili zako ni ideas. Everybody here, kila mmoja wetu huwa tuna tumawazo tutamu venye unaweza kutengeneza pesa nyingi, so many of them, but how many do you act upon? Ni ngapi wewe ufanyisha kazi? We have so many. Kuna wakati niliulizwa swali kamtihani nilikuwa ninafanya, nikaambiwa write down 50 ideas that you can apply to make finances. Nasema hizo ni nyingi sana wewe. How? But wakati nilikuwa najaza hiyo kijikaratasi, nikifika 10, huyo mwenye alikuwa amenipatia mtihani alikuwa ameandika hapo chini, don't be discouraged, there are much more. Don't be discouraged, there is much more. And then ninafikiria, ninaona ya 11, 12. Nikifika 20 nasema, zimeisha. Hapo chini ananiandikia usikufe moyo, kuna zingine. Hapo chini nikifika 30 ananiambia usikufe moyo, kuna zingine. Do you know I found myself niko na over 50 ideas. Sasa kama utamu. Oh. Yeah. Niko na 50 what? Ideas. Zenye nikiweka kwa nini Tengeneza pesa. Na kila mmoja wetu ni no nduge githeri na nyendie. No nyendie matunda. I can also be an actor. Yes, I have got so many ideas, so many indeed. Wewe uko na ngapi, my sister? Na bado unasema hakuna kazi. Kazi wewe uko nayo. Kila tunafanyaga ni kupuuza na kudharau. Ah, hii ni nani mmewahi fanya ona akifanya? Jacob umesikia akiiga nani? Alitoa nani? Alitoa kwa nani hiyo nini hiyo kitu anafanya? Kuna mtu alimwelezea. He came out with an idea na akaiweka ikafanya kazi. Watu wengi wetu tumejifungia baraka zetu kwa sababu hatutaki kufanyisha ideas kazi. Na mimi kwa sababu najua Mungu si mdanganyifu. Mungu hakutengeneza wajinga. The Bible says he created man in his image on his likeness. So you are as wise as your father, as creative as your father. So when you say there is nothing you can do, sijui unatuambia kuhusu nini? Sijui unaiga nani? Because ideas zimejaa kwa kichwa yako. So use those ideas and they are going to give you finances. Bwana asifiwe sana.
Amen.
There are so many and use them. Apply. Hata usichukue zote. Usichukue zote. Tafuta tatu zenye unaweza kuwekeza. Anzia na moja. Na usikufe moyo, utaona ikifanyika kitu. Kuna jamaa mmoja alinifurahisha sana. Niliona ametuma hiyo kitu kwa runinga. Alisema watu huwa wanauza nyama za mbuzi, za kondoo, za nini. Lakini akasema mafupa huwa inaenda wapi na zile nyama mbaya mbaya. So akaenda Bama, akaanza kuitisha order ya mafupa. Kuna mafupa ambayo haitolewangi nyama yote, mafupa hizo mafupa na zile nyama nyama mbaya. And then akatengeneza packing papers, karatasi smart, na akaandika jina ya kampani yake. Sasa akaanza kupaki hizo manyama na akasema it is food for dogs. Alafu akazileta kwa mitandao, something looking very beautiful. Ukiangalia ni kitu maridadi nini sana. Akaleta hiyo manyama kwa mitandao. Do you know who his customers are? Ni watu wa Runda. Kwa hivyo hiyo nyama inauzagwa pesa kali kuliko yenye unanunuaga buchari. Masio manyama, hizo manyama, mamifupa na manyama mbaya mbaya, anauzaga zaidi ya ile pesa unanunuaga nyama mzuri wa buchari. Because his customers ni watu hawajali pesa, wanajali product. That was an idea. Na hiyo mifupa si ilikuwa inatupwa tu. Hata ukienda kununua hakuna mtu mnashindana na yeye. Ni nani mwingine anataka mifupa afanyie nini? So the whole Bama, wewe ndio their buyer. So you are really respected. Sababu you make them kutengeneza extra coins. Zamani walikuwa wanatupa, sasa hizi unawanunulia. Sasa nimemaliza na kukuambia hivi. If you don't generate funds, si kwa sababu Mungu hajakupatia jinsi ya kutengeneza, ni kwa sababu hutaki. Ukikaa mwezi mmoja ati unatafuta kazi, hiyo ni kupoteza wakati, wasting of time. Mweri mugima ugathira na wewe unasema hauna kazi, unatafuta wapi? Where do you look for work? Unaitafuta wapi? Equity. Equity ndio kuona kazi iko ndani yako, Mama Lucas. Iko ndani yako, haiko kule nje. Amen. Bwana wabariki sana. Yamugie niĩ ndiramuhoera. Wow, thank you so much. Mungu awabariki. Msiseme ni mimi nimepitisha hizi saa. Ni nyinyi mlipitisha. Pato ni wewe.